Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Januari 2 mwaka 2019. Karibu katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Msomaji wako ni mimi Exaudi Mtei. Mwanafunzi wa shule ya sekondari Naisinyai wilayani Simanjiro mkoani Manyara amefariki dunia kwa kukatwa panga kichwani na rafiki yake baada ya kumtania kwa kumuita albino. Mwanafunzi huyo Godfrey Otieno mwenye umri wa miaka 16 anayedaiwa kuuawa na mtoto mwenzake George Damas ambao ni marafiki na majirani walikuwa pamoja wakisubiria kushangilia mwaka mpya wa 2019 lakini wakahitimisha kwa mauaji hayo. Mzazi wa marehemu huyo Otieno Koi akizungumza Januari 2 amesema mtoto wake aliuawa saa 1 usiku wa Disemba 31 kabla ya kusherehekea mwaka mpya wa 2019.
Aliyompiga hiyo bapa akamwahi tena akamkata kwenye kisogo hapa panga. Aliyomkata mtoto akasema, aliokuwepo wale wadogo ambao walikuwa wanawasaidia ambao waliona hiyo tukio ambalo alikuwa naye pale, akayumba. Alipoyumba wakamshika. Alipomshika akapata nguvu. Bahati nzuri siku hiyo mama yake hata sijui ndio damu yake ndio anamvuta sijui nini, mama yake naye anafanyaga biashara, hajaondoka kuanzia asubuhi, yuko tu nyumbani hapa. Alipofika nyumbani kama mama ni nakufa. Mama yake alipoangalia kisoko mwili nzima damu. Itabidi achukue kanga yake afunge pale ampeleke kule kwa Minja.
Waziri Kivuli wa Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira Ester Bulaya amesema swala la kikokotoo na uamuzi waliofanya Rais Magufuli siku kadhaa zilizopita haupaswi kuishia katika maneno tu bali upelekwe bungeni utungiwe sheria. Akizungumza na waandishi wa habari leo Januari 2, Bulaya ambaye pia ni mbunge wa Chadema jimbo la Bunda amesema alichokifanya rais ni kama kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wa ajali, lakini kutungwa kwa sheria ni kutoa matibabu. Amesema endapo swala hilo halitaundiwa sheria za tafsiri yake ni kuwa rais amefanya hivyo ili kujipatia mtaji wa kisiasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka huu na uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwaka kesho. Ndio maana hata hatua aliyochukua ni dhidi ya mtendaji wa SSRA akimwacha waziri ambaye ni mwanasiasa anayehusika na kanuni zile.
Hivi karibuni mwanasheria mkuu na timu yake waanze kufanya mambo yawe kisheria, bila hivyo kutakuwa na kikubwa kuyatekeleza, kwa sababu tayari sheria ipo na sheria mpaka sasa hivi haijabadilika, lakini bunge lipo na lipo kwa ajili ya kutunga sheria na kurekebisha sheria wakati wowote ule. Isiishie kwenye kauli tu, iletwe bungeni kwa hati ya dharura. Haya mambo yawe kisheria katika kipindi hichi cha mpito.
Mamia ya abiria wameendelea kufurika katika stendi kuu ya mabasi mjini Moshi baada ya kumalizika kwa mapumziko ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Hali hiyo imepelekea adha kubwa ya usafiri pamoja na nauli kupandishwa kiholela na madalali. Akizungumzia changamoto hiyo ya nauli kupandishwa kiholela, mmoja wa wamiliki wa mabasi ya Ibraline Ibrahim Shayo amesema kuwa kumekuwepo na baadhi ya madalali ambao ndio wanawalangua abiria, jambo ambalo amesema madalali hao huenda kununua tiketi kwenye mabasi baadaye nao wanaenda kuuza kwa abiria na kupandisha nauli.
Shayo, mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Line. Hapa niko kwenye kituo kikuu cha mabasi Moshi stendi. Kwa kweli hali ya kituo ni shwari. Hali ya abiria leo, abiria wako wengi sana kwa wingi, lakini namshukuru Mungu, watu wa SUMATRA wapo, polisi wapo, abiria walanguliwi tiketi, abiria wanapewa tiketi kwa bei ambayo ni sahihi, kwa sababu SUMATRA wapo wanasimamia zoezi la nauli. Lakini changamoto kubwa ambayo inatupata sisi wasafirishaji ni, na hata jamii inaona kama vile tunalangua tiketi. Hatulangui tiketi, ila tu kwamba kuna baadhi ya mabroka wanakuja wanazichukua zile tiketi wanaziuza kwa bei ya juu, lakini si mmiliki wa gari. Ila tu wito wangu kwa abiria, abiria nadhani wao wenyewe ndio chanzo cha kusababisha haya kutokea.
Na katika michezo na burudani, kesi ya utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na wenzake itaendelea kusikilizwa kwa siku tatu mfululizo kuanzia Januari 16, 2019.
Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni katibu wa TFF Mwesiga Celestin na mhasibu wa shirikisho hilo Nsiende Mwanga, ambao wakikabiliwa na mashtaka 28 ikiwemo ya utakatishaji fedha dola za Kimarekani 173,335. Wakili wa serikali Neema Mbwana ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri kuwa shauri lilikuja kwa ajili ya kutajwa na kumbukumbu inaonyesha kuwa tayari tarehe ya kuendelea kusikilizwa imeshapangwa awali. Na hadi kufikia hapo ni mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kuzipata taarifa hizi kwa undani, tafadhali nunua magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Lakini pia tovuti na mitandao ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.